Kama shoti ya umeme watu sechamala Pacome
Azizi Ki Pilatos Chama halafu na Pacome we golini hana huruma,
Wanasema Chama mzee.
Dube mwana mfalme
Dube mwana mfalme wamekula goli sita, Vitalio washalala.
Wanasema Chama mzee.
Yani ukisikia mzee maana yake ni mzee wa kazi.
Subiri goli. Kumbe ndo alikuwa anafaidi hivi, ndo alikuwa anamfaidi Chama hivi.
Eh?
Mimi nilikuwa sijui.
Afu hawajampata Chama huyu. Wao mimi nakwambia Chama huyu, wewe Chama anacheza Yanga Chama.
Bwana. Huyu wanasema shaisha. Sasa huyo kaisha sasa.
Shekhe, Chama Simba hajacheza. Niamini mimi. Waliyemuona Chama, Chama ndo huyu anacheza Yanga sasa. Chama ambaye
Huyo kaisha sasa.
wanamuita mzee, wenyewe walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi. Sema wakuelewa, yani wanavyoongea ongea. Wewe walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanajuaje? Wewe walikuwa wanajua kibabu.
Kibabu. Eh.
Yaani wao walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi. Assist za kibabe unatakiwa uwe unapiga, yani zile pasi unapiga alafu kuna watu wanazitumia.
Alafu
Ndicho kilichomtoa Chama kule kuja Yanga, kwamba kuna vitu unavifanya hivi.
unapiga pasi
Wewe Chama kweli wa kuishia robo finali Champions League ya Afrika? Chama kuishia robo, Chama wewe unavyomuona kwa uwezo wake wa kuishia robo. Ndio maana nakwambia Chama hajacheza kule. Yaani kule hajacheza. Ukitaka kumuona Chama kacheza. Si umeona katoa Yanga? Si umeona katoa Yanga? Semi final anacheza, finali anacheza na kombe anabeba. Nipo hapa.
ya ligi ya mabingwa.
Ye? Wewe unataka ligi gani sasa? Kwani hapa umeona kuna michuano gani inacheza?
Ya ligi ya mabingwa.
Si umeona michuano imechezwa ya ligi ya mabingwa?
Eh.
Chama yule ambaye unamsikia wewe hapa atatumika vyema. Alafu Chama sio kuishia robo. Chama atacheza nusu, Chama atacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na uzi wa mabingwa wa Yanga.
Wachambuzi walisema Chama, Pacome, Azizi hawezi kucheza pamoja.
Alafu leo ndo kocha kalivumbua leo.
Gamondi kawajibu, yani kuto wasipotarajia pale, jana kuja kushtuka, mbona wote wapo?
Wa leo umeliona? Kwa sababu unajua wakati anaanza Gamondi wala huwezi kutegemea kwamba Chama atacheza. Yaani nani, huwezi kutegemea kwamba eti Azizi, Dube na Chama na Pacome wote watakuwa pamoja. Ila pila linavyoendelea ndio unakutana nao haya sasa. Mliokuwa mnatuchambulia kwamba hawawezi kucheza pamoja, sijui kuna nini kitatokea, leo kimetokea. Na pale ndo kaeka nungunungu Aucho hajacheza, angekaa na Aucho pale.
Na Boka yupo.
Sikiliza, yani kwa mfano pale maka pale katikati ya mpira kama kwenda mwishoni pale pale kwenye migoli kutoka 3 kwenda mpaka 6 pale.
Kumbe Boka naye hayupo.
Pale ndo manake palikuwa na Pacome, palikuwa na Chama, palikuwa na Azizi, palikuwa na Prince Dube, palikuwa na Mudathir Yahya basi. Shekhe, Yanga hii mnaoiona sasa hivi yoyote aje. Sio, yani sio hizi za hapa.
Hata Simba.
Unatajia madunduka na wewe, wanataja watu gani?
Bwana. Goli.
Yaani mtu tunayempasua kila tukilala tukiinuka.
Watu wanaumia na Mutale, watu wanaumia Kitale wanalalamika, unaona gani?
Bila alisema atawashitueni nyinyi.
Yaani wanaumia Kitale wanalalamika, wanatajia watu gani? Watu wa ovyo shekhe.
Alafu maana halisi ya kuonesha kikosi chako kizuri.
Kwenye mechi ya leo mchezaji wako bora ni yupi kwenye kikosi cha Yanga?
Kwenye kikosi cha Yanga kila mtu alikuwa bora, labda Gamondi.
Timu nzima, mashabiki
Man of the match Gamondi. Man of the match Gamondi kaweza kutuonyesha kwamba anaweza kucheza na 3-5-2. Gamondi kaweza kucheza yani 4-2 4-3-2, kaweza kutuonyesha.
500 6. Na kama zingekuwa dakika nyingi angemwacha Diarra nyuma, mbele watu wangeanza.
Master leo man of the match ni Miguel Gamondi Kipala. Roho mbaya,
Kamaliza.
Na ni goli
kakusanya miela.
gani ambalo limekufurahisha zaidi?
Goli lilonifurahisha lile la mipasi mingi lile. Kuna goli limefungwa pale, imepigwa yani zimepigwa triangular slave trade, unajua ile biashara utumwa ile. Yani ni mchuma ya 4 ambayo assist ilitoka kwa Clement Mzize. Ile ilikuwa bonge moja la bao, bonge moja la bao la Gamondi.
Salamu hizi mnazipeleka wapi? Kwenye ligi ya mabingwa au ligi kuu? Watu wa ligi kuu, bwana.
Ligi kuu hakuna salamu. Ligi kuu hakuna salamu, shekhe.
Watu wa shaka kule walisema washuki.
Salamu unamsalimia nani we mtoto akakate kiuno twanga pepeta tukuyu saundi.
Bwana.
Manake ndo salamu. Manake ndio timu ambayo
Unamuunganisha na Jimmy Manzaka, connection ipo.
Bwana.
connection ipo. Faisal sasa hivi atakiwa na Jimmy Manzaka waungane waende Town Classic pale. Wakafanya mambo ya show. Manake Faisal anachokiweza kwenye mpira ni uno tu. Uno, yani Faisal anaweza kukata uno.
Bwana. Simba anaongoza ligi kule.
Nini?
Hujasikia?
Ligi hiyo inaongozwaje bingwa hajacheza?
Anaongoza ligi.
Na Ahmed alisema pale juu.
Hiyo ligi imeanza lini ambayo bingwa hajacheza?
Juu pale kwanza ipo Singida.
Juu alisema hatoki.
Ligi mechi ziwe sawa. Bingwa mtetezi acheze na mechi ziwe sawa sawa.
Bwana.
Shekhe, unaongoza ligi Yanga hajacheza hata mechi moja. Na
Hivi na Baleke ni wa kwenu?
Yupo huko nakuja sasa hivi.
bado hujamuona. Alafu Gamondi anamtafutia position shekhe, Yanga hii.
Baleke.
Yanga noma.
Mashoti ya umeme watu sechama na Pacome
Azizi Ki Clatous Chama halafu na Pacome.
Wanasema Chama mzee.
Uwe golini hana huruma Dube mwana mfalme.
Dube mwana mfalme
Wamekula goli sita Vitalio washalala.
kuja.
Wanasema Chama mzee.
Yani ukisikia mzee maana yake ni mzee wa kazi.
Subiri goli. Kumbe ndo alikuwa anafaidi hivi.
Eh?
Ndo alikuwa anamfaidi Chama hivi. Mimi nilikuwa sijui.
Afu hawajampata Chama huyu. Wao mimi nakwambia Chama huyu wewe, Chama anacheza Yanga Chama.
Bwana. Huyo wanasema shaisha. Sasa huyo kaisha sasa.
Shekhe, Chama Simba hajacheza. Niamini mimi. Waliyemuona Chama, Chama ndo huyu anacheza Yanga. Chama ambaye watu wanamuita mzee, wenyewe walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi.
Huyo kaisha sasa.
Sema hawakuelewa, yani wanavyoongea ongea. Wewe walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanajuaje? Wewe walikuwa wanajua kibabu.
Kibabu.
Yaani wao walipokuwa wanasema mzee walikuwa wanamaanisha mzee wa kazi. Assist za kibabe unatakiwa uwe unapiga, yani zile pasi unapiga alafu kuna watu wanazitumia.
Alafu
Ndicho kilichomtoa Chama kule kuja Yanga, kwamba kuna vitu unavifanya hivi.
unapiga pasi
Wewe Chama kweli wa kuishia robo finali Champions League ya Afrika? Chama kuishia robo, Chama wewe unavyomuona kwa uwezo wake wa kuishia robo. Ndio maana nakwambia Chama hajacheza kule. Yaani kule hajacheza. Ukitaka kumuona Chama kacheza. Si umeona katoa Yanga? Si umeona katoa Yanga? Semi final anacheza, finali anacheza na kombe anabeba. Nipo hapa.
ya Liga Mabingwa.
Ye? Wewe unataka ligi gani sasa? Kwani hapa umeona kuna michuano gani inacheza?
Ya Liga Mabingwa.
Si umeona michuano imechezwa ya ligi ya mabingwa? Chama yule ambaye unamsikia wewe hapa atatumika vyema. Alafu Chama sio kuishia robo. Chama atacheza nusu, Chama atacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na uzo wa mabingwa wa Yanga.
Wachambuzi walisema Chama, Pacome, Azizi hawezi kucheza pamoja.
Alafu leo ndo kocha kalivumbua leo.
Gamondi kawajibu yani kuto wasipotarajia pale.
Wa leo umeliona?
Jana kuja kushtuka, mbona wote wapo?
Kwa sababu unajua wakati anaanza Gamondi wala huwezi kutegemea kwamba Chama atacheza. Yaani nani, huwezi kutegemea kwamba eti Azizi, Dube na Chama na Pacome wote watakuwa pamoja. Ila pila linavyoendelea ndio unakutana nao haya sasa. Mliokuwa mnatuchambulia kwamba hawawezi kucheza pamoja, sijui kuna nini kitatokea, leo kimetokea. Na pale ndo kaeka nungunungu Aucho hajacheza, angekaa na Aucho pale.
Na Boka yupo.
Sikiliza, yani kwa mfano pale maka pale katikati ya mpira kama kwenda mwishoni pale.
Kumbe Boka naye hayupo.
Pale kwenye migoli kutoka 3 kwenda mpaka 6 pale. Pale ndo manake palikuwa na Pacome, palikuwa na Chama, palikuwa na Azizi, palikuwa na Prince Dube, palikuwa na Mudathir Yahya basi. Shekhe, Yanga hii mnaoiona sasa hivi yeyote aje. Sio, yani sio hizi za hapa.
Hata Simba.
Unataja madunduka na wewe, unataja watu gani?
Bwana. Goli.
Yaani mtu tunempasua kila tukilala tukiinuka.
Watu wanaumia na Mutale, watu wanaumia Kitale wanalalamika, unaona gani?
Bila alisema atawashitueni nyinyi.
Yaani wanaumia Kitale wanalalamika, wanatajia watu gani? Watu wa ovyo shekhe.
Alafu maana halisi ya kuonyesha kikosi chako kizuri.
Kwenye mechi ya leo mchezaji wako bora ni yupi kwenye kikosi cha Yanga?
Kwenye kikosi cha Yanga kila mtu alikuwa bora, labda Gamondi.
Timu nzima mashabiki
Man of the match Gamondi. Man of the match Gamondi kaweza kutuonyesha kwamba anaweza kucheza na 3-5-2. Gamondi kaweza kucheza yani 4-2 4-3-2, kaweza kutuonyesha.
500 6. Na kama zingekuwa dakika nyingi angemwacha Diarra nyuma, mbele wote wangeanza.
Master leo man of the match ni Miguel Gamondi Kipala. Roho mbaya
Kamaliza.
Na ni
kakusanya miela.
goli gani ambalo limekufurahisha zaidi?
Goli lilonifurahisha lile la mipasi mingi lile. Kuna goli limefungwa pale, imepigwa yani zimepigwa triangular slave trade, unajua ile biashara utumwa ile. Yani ni mchuma ya 4 ambayo assist ilitoka kwa Clement Mzize. Ile ilikuwa bonge moja la bao, bonge moja la bao la Gamondi.
Salamu hizi mnazipeleka wapi? Kwenye ligi ya mabingwa au ligi kuu? Watu wa ligi kuu, bwana.
Ligi kuu hakuna salamu. Ligi kuu hakuna salamu, shekhe.
Watu wa shaka kule walisema washuki.
Salamu unamsalimia nani we mtoto akakate kiuno twanga pepeta tukuyu saundi.
Bwana.
Manake ndo salamu. Manake ndio timu ambayo
Unamuunganisha na Jimmy Manzaka, connection ipo.
connection ipo. Faisal sasa hivi atakiwa na Jimmy Manzaka waungane waende Town Classic pale wakafanya mambo ya show. Manake Faisal alichokiweza kwenye mpira ni uno tu, uno yani Faisal anaweza kukata uno.
Bwana. Simba anaongoza ligi kule.
Nini?
Hujasikia?
Ligi hiyo inaongozwaje bingwa hajacheza?
Simba anaongoza ligi.
Na Ahmed alisema pale juu.
Hiyo ligi imeanza lini ambayo bingwa hajacheza?
Juu pale kwanza ipo Singida.
Juu alisema hatoki.
Lileze mechi ziwe sawa. Bingwa mtetezi acheze na mechi ziwe sawa sawa.
Bwana.
Shike, unaongoza ligi Yanga hajacheza hata mechi moja. Na
Hivi na Baleke ni wa kwenu?
bado hujamuona.
Eh?
Alafu Gamondi anamtafutia position shekhe, Yanga hii.
Baleke.